Trey Songz amekuwa katika game ya muziki kwa muda mrefu sana na bado anakimbiza mpaka sasa. Lakini pia kama ulikuwa hujui, Trey Songz alikuwa na fursa ya kumsign Drake mwaka 2007 na aliamua kumkazia au kumkatalia. Kwa mujibu wa Hot New Hip Hop, Trey hakuwa katika nafasi ya kuweza kumsign Drake kama ambavyo angeweza sasa hivi. Lakini Trey Songz mwenyewe ameeleza sababu za kutomsign Drake kupitia show ya Big Boy kwenye Big Boy TV. Trey Songz alisema aliona kipaji ndani ya Drake lakini hakuweza kumsign. Trey Songz alidai kwamba alipokutana na Drake kipindi hicho alikuwa anaishi chini ya meneja wake ambaye bado alikuwa hajakamilika kwa kuwa na studio ndogo yenye mic mbili na laptop ya inchi 14. Na mpaka sasa hakuna beef yoyote kati ya Drake na Trey Songz kwa kuwa Drake alimshirikisha Trey Songz kwenye ngoma yake inayoitwa Replacement Girl na Trey Songz alimpeleka Drake kwenye tour ya Boy Meets World hapo mwaka 2017. Mimi naitwa Don Sompo na hii hapa inaitwa TheMix ya KIOO TV. Usisahau kusubscribe na kugonga alama ya notification ili upate stori zote kutoka KIOO TV online na sign out.